Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi imedhamiria kuboresha na kukuza utalii wa Zanzibar kwa kuibua vivutio vipya vya utalii na kuboresha vivutio vyote vya zamani ili kuzidi kuitangaza Zanzibar katika mataifa mengine kiutalii. Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Lela Mohamed Mussa, amezindua jengo la makumbusho la kihistoria la Mwinyi Mkuu lililopo Dunga, mkoa wa Kusini, wilaya ya Kati, na kuwataka watendaji na wasimamizi wa idara ya makumbusho na mambo ya kale Zanzibar kuhakikisha wanaweka mipango madhubuti ya kuzalisha na kuongeza pato la nchi kupitia uwekezaji, kwani serikali imetumia fedha nyingi kwa ajili ya kufanya marekebisho ya kasri hii ya Mwinyi Mkuu.
Kazi yetu sisi kama wizara, hapa tupo watendaji wa serikali. Serikali imeshatumia pesa kubwa sana kwa jengo hili. Kwa hiyo tunasema hisani hulipwa. Sisi kama wizara tulipeleka ombi letu kwa serikali, serikali ikakubali, ikaacha yote. Yaani ukiangalia demand ambazo ziko ni nyingi, kuna mashule yanataka kujengwa, kuna barabara zinataka kujengwa, kuna vituo vya afya, lakini serikali ikasema tunawekeza huku. Tujipange na tuwe mpango madhubuti ya kuhakikisha kuwa pesa ambayo imewekeza hapa serikali tunaizalishia faida na faida na faida na faida. Huu utakuwa ni ungwana na serikali yetu itakuwa haina mashaka. Tutakapoleka ombi lolote itasema kwa Wizara ya Utalii tunaiamini, tukiwekeza inalipa. Kwa hiyo watu wa makumbusho, hili ni la kwetu, lazima tupange mikakati maalum ya kuona kuwa kiwango cha fedha kilichowekeshwa hapa kinarudi serikalini na faida, yaani ilipe, tuseme na maneno ya mjini, na chenji ibakie.
Aidha, Lela ameishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuunga mkono jitihada za kuhakikisha urithi wa Zanzibar unaendelea kuboreshwa na kubaki katika haiba yake.
Na mimi niungane na wenzangu wote kutoa shukurani kwanza kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kuishukuru sana kama wizara yenye dhamana ya mambo ya kale kupeleka proposal yetu, lakini serikali ya awamu ya 7 ikakubali, na serikali ya awamu ya 8 ilipokuja ikaendelea kukubali na kuunga mkono jitihada za kuhakikisha kuwa urithi wetu tunaendelea kuuboresha na kubakia katika vizazi na vizazi vijavyo. Hakuna kitu ambacho ni tunu katika nchi yoyote kama urithi wao kuendelea kubakia. Kwa hiyo lazima tuishukuru serikali yetu kwa jitihada zake ambazo zinachukua kuona urithi huu haupotei. Manake mtu chake asili yake ndio utaifa, ndio unampa ule uzalendo, ndio unampa kila kitu, unampa kujivunia. Mkataa kwa utumwa, lazima haya ambayo ni ya kwetu tuendelee kuyatunza, na serikali imekuwa jitihada ya mbele. Lakini kwa kipekee pia nishukuru wasimamizi wa mradi huu katika ngazi ya wizara, ambapo wakurugenzi wetu hawa wa makumbusho na mambo ya kale ndio walikuwa tunasema ndio wenye shughuli kuanzia mwanzo mpaka mwisho kuona kuwa jambo hili linafanikiwa, na kweli walijitoa jua mvua. Siku nyingine wanakuambia tuko site mvua, mvua hii mko tuko Dunga, kwa sababu walitaka hili jambo lifanikiwe, na ni katika jitihada pia za kuonyesha kuwa wanathamini zile jitihada zinazochukuliwa na serikali yetu katika kuona kwa vipaumbele vya serikali vinatekelezeka.
Kwa upande wake, mkandarasi wa jengo hilo ameishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kumwamini na kutoa mashirikiano kwa kipindi chote cha ujenzi wa jengo hilo.
Nashukuru jambo la kwanza kwa imani. Kufikia hadi kupewa hii mradi ni kwamba mlituamini. Na mimi na timu yangu tumejitahidi kadri ya uwezo ili tuonyeshe ule uaminifu. Kwa hali hii pia nawashukuru timu yangu kwa sababu tumeepuka ile dhana ya kwamba mtu mnafiki moja ya sifa zake akiaminiwa huwa haaminiki. Lakini kwa hili tumeepuka hiyo dhana ya unafiki. Nashukuru sana. Jambo la pili ninaloshukuru ni kwa mashirikiano. Kwa kusema kweli, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana kwa mashirikiano. Wewe pamoja na timu yako. Kuanzia ngazi ya juu mpaka mwisho. Na hasa hasa timu ya ufundi. Kama si mashirikiano yao, sidhani kama tungekuwa tunazungumza hivi hapa leo. Lakini mafanikio haya ni kwa sababu tumepata mashirikiano makubwa sana kwako na kwa watu wako wote. Mkurugenzi, maofisa wengine, watu wa PMU, watu engineer, na hasa shukrani nyingi nampa engineer kwa sababu katika kazi hii yeye amekuwa kama mwalimu wetu na amethibitisha kwamba yeye ni mwalimu, kwa sababu alikuwa haja hapa kutukosoa, Badala yake alikuwa anakuja kutufundisha na wakati mwingine anatuelekeza hata pale ambapo tusije tukapata hasara. Hilo ni jambo la kushukuru sana, na ndio maana tumefikia hatua hii. Namshukuru sana injinia kwa namna vile alivyotupa ushirikiano mkubwa.
Kasri ya Mwinyi Mkuu iliyopo Dunga ni jengo la kihistoria lililojengwa na Mwinyi Mkuu Muhammad bin Ahmed bin Hassan Al-Balawi baina ya mwaka 1845 na mwaka 1856. Imeelezwa kuwa mfalme huyu aliishi miaka 4 tu katika kasri hii baada ya kuijenga na kufariki dunia. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.